Sekta ya utalii inapotarajiwa kunoga msimu huu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Mwakilishi wadi eneo la Magarini, Paul Charo, alitoa wito kwa serikali kuu na ya kaunti ya Kilifi kuongeza maafisa wa kupiga doria mchana na usiku katika fuo za bahari, haswa wakati huu wa msimu wa Krismasi, kwa malengo ya kuwawezesha watalii kuwa na ujasiri wa kutembea eneo hilo.
Kipindi cha msimu wa hizi sherehe Christmas na mwaka mpya, tunapenda waweke security ya kutosha katika mfuo huu wa bahari. Waaskari wao wana patroli huku mchana na usiku, kwa sababu tumeanza kuona wageni wengi wale wa kutoka maeneo ya nje na hata wale wageni ambao wametoka Nairobi wengi, wale local tourists ambao wamekuja wengi hapa hapa. So ningeomba tu serikali kuu ikaweze kutuwekea security ya hali ya juu katika maeneo ili watu wawe huru kutembea usiku kwa beach, wa huru kuoga mchana na kutembea bila kutatizwa na mtu, kwa sababu
Serikali pia imetakiwa kuongeza idadi ya vyombo na watu wa kusaidia watalii wanapokumbana na tatizo lolote wakiogelea.
Hapa bichi inajaa watoto, wazee kuja kujifurahisha. Tatizo ambalo liko, hatuna wale watu wa kurescue, pengine kumetokea shida yoyote kule baharini. Kwa hivyo naomba kama itawezekana kupitia kwa serikali yetu tuone ya kwamba tutaweka watu kule ambao watasaidia kama tatizo linapotokea liweze kusuluhishwa kwa haraka.
Mbali na kuimarishwa kwa usalama msimu huu wa Krismasi, wanabiashara katika kaunti ya Mombasa wanasema biashara imezorota, wakielezea jinsi hali ya maisha imekuwa ngumu kumudu, wakiongeza kuwa hali hiyo imewalazimu kupunguza mahitaji yao ya kimsingi kutokana na ukosefu wa pesa.
Huu haikuwa kama miaka ile ingine. Safari hii nini, biashara imekuwa chini kulingana na mifuko ya watu.
Wanunuzi ni kidogo sana, tofauti ya miaka iliyopita ya nyuma, kama miaka 5, 10 iliyopita. Wakati kama huu ni biashara zinanoga, wanunuzi huwa ni wingi na watu wana pesa wanakuja kutembea katika hili soko letu la Marikiti.
Wananchi wengi wanalalamika kwa sababu ya uchumi. Sasa wanasema nguo hata sasa hii mtoto alikuwa akinunuliwa nguo tatu, hata hiyo mbili sasa hii ni ngumu kupata.
Aidha, wasafiri walilalamikia kupanda kwa nauli za sehemu mbalimbali nchini, huku wakiyataka serikali kushughulikia swala hilo.
Kweli fare zimepanda kwa vile katika msimu wa kawaida watu tunalipa 2500 na kwa sasa tunalipa 4000, na bila shaka kuna wengine wamelipa hata zaidi. Ni jambo ambalo sio sawa kwa vile maisha imepanda, imepanda kwa kila mmoja. So wanapopandisha nauli wanaumiza kila mmoja, hasa huyu mtu wa chini anaumia sana. Ndio ndiposa utapata mtu ambao hana uwezo hawezi akasafiri na jamaa zake ambao wanamngojea ng'ambo hiyo nyingine. Hii ni kitu inapaswa iangaliwe na serikali inastahili iangalie jambo hili.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.